Salim. Mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti. Uangalie basi magazeti ya leo yameandika nini. Gazeti la Habari Leo likionekana hapa habari kubwa ambayo vilevile imeweza kuchomoza katika magazeti mengi ya leo ikisomeka hakuna ndoa bila cheti cha kuzaliwa. Habari ikiendelea ukurasa wa pili. Habari nyingine, uteuzi wa Vita Kawawa watenguliwa, uchaguzi wa TLS kesho, Lissu atiwa mbaroni, ajifungua salama watoto wanne wote wako salama, akionekana hapa katika habari picha. Huyo mkazi wa kijiji cha Isegule kilichopo katika mwambao wa ziwa Tanganyika wilayani Tanganyika mkoa wa Katavi, Fatuma Isa ambaye amejifungua watoto wanne kwa mara moja akiwa amebeba mtoto wake, huku wengine wakijuliwa hali na mkuu wa wilaya Mpanda Lilian Matinga. JPM asema nimekaribia kuhamia Dodoma. Gazeti la Mwananchi likiandika Bulembo afichua shilingi milioni 40 alizopewa na Lowassa. Habari ya Lissu amka na polisi Dodoma ikiwa hapa. Habari nyingine, meya kumshtaki Makonda kortini kuhusu vyeti vyake. Gazeti la Mtanzania likiandika Lissu mbaroni mara ya tano, akamatiwa Dodoma, asafirishwa hadi Dar, hatarini kukosa uchaguzi wa wanasheria. Taarifa ile ambayo imeweza kuchomoza katika magazeti mengi ikiwepo hapa ya marufuku ndoa bila cheti cha kuzaliwa. Mahakama ya Mganda Yusuf Manji, na hapa habari picha utaona kwa heri Rais mstaafu Jakaya Kikwete na mkewe Mama Salma Kikwete wakiweka shada la maua kwenye kaburi la marehemu Sir George Kahama wakati wa mazishi yaliyofanyika katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam. Gazeti la Majira lenyewe likiandika habari hiyo ya kuagwa kwa Sir George Kahama na kuzikwa Kinondoni. Viongozi wetu TTB watumbuliwa. Uchaguzi TLS njia nyeupe, pingamizi lingine la futwa, mawakili 6,000 kuchagua rais. Gazeti la Nipashe likiandika habari hiyo ya Lissu apiga hodi jela. Hapa habari picha na pima ni Rais John Magufuli akibeba tofali kwa ajili ya kuangalia ubora wake wakati akikagua ujenzi wa ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma hapo jana. DCI yaita polisi wa kimataifa msako msaidizi wa Mbowe. Hili ni gazeti la Nipashe, lakini habari nyingine ni JK Lowassa Membe waongoza vigogo mazishi ya Kahama da. Uhuru likiwa na ile serikali watangazia vita wanasiasa, habari ikiendelea ukurasa wa ndani. Marufuku hii hapa ikiwepo katika gazeti hili la Uhuru ikionekana ya kufunga ndoa bila cheti cha kuzaliwa. Mamia wa muaga na kumzika Sir Kahama. Habari nyingine ni ile nitahamia Dodoma hivi karibuni, kauli ya JPM. Gazeti la Daily News nalo likiwa na habari hiyo kubwa ambayo vilivyo imeweza kuchomoza katika magazeti mengi ya leo. Habari nyingine ni ile kuvunjwa kwa bodi ya tumbaku na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ubadhilifu wa fedha. Tuangazie basi kurasa za michezo na burudani. Gazeti la Bingwa lenyewe likiandika Simba hawatanii, yawashukia janja ya Yanga, wawapiga pini ajibu Mkude na Banda. Chali Ahmad yapiga chini haya tu uchaguzi CAF. Ndivyo anavyoandika gazeti la Bingwa. Gazeti la Champion lenyewe likiandika Msuva akutana na mkataba Zanaco. Zanzibar peta haya tu Chali Kafu ajibu Mkude waipasua Simba. Kurasa za nyuma likiandika Mourinho asema wanachonga sana, Wenger afananishwa na Mugabe, Messi asema moyo wangu una masikitiko. Ni yapi? Pata nakala yako. Lakini gazeti la Daily News na lenyewe halikubaki nyuma likiwa na habari hiyo ya shirikisho la soka nchini TFF, wamesema wameahidi kumuunga mkono basi bosi mpya ama kiongozi mpya rais huyo wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Gazeti la Uhuru lenyewe likiandika Cannavaro asema tutafia Zambia, Pluijm afungasha virago, Serengeti Boys yaanza kampeni, Amba Lulu atoa somo. Gazeti la Nipashe lenyewe likiandika tutashambulia mwanzo mwisho Yanga, hao wanasema. Kocha Mwambusi adai hakuna cha kuogopa kwenye mchezo wao dhidi ya Zanaco kesho. Mbuyu Kafu angushwa, huyu ni mbuyu wa Kafu angushwa.
Haya, gazeti la Mtanzania likiandika Zanzibar yaandika historia, Ahmad yamwangusha Hayatou, urais tenga bahati mbaya. Haya, kuna wakudata hapa gazeti la Mtanzania lenyewe akiandika mimi ni mwanamke wa ndoto zako, anamwambia hapana, kumbe huna ndoto za kunioa sio? Anamjibu silali na kesha ba nitaota vipi? Haya sasa ni wakudata katika gazeti la Mtanzania. Lenyewe Mwananchi likiandika Zanzibar ya peta Hayatou chali kafu, habari kubwa kabisa ikiwa imeandikwa hapa na yenyewe gazeti la Habari Leo na yenyewe likiwa ikiandika Zanzibar kimeeleweka kafu, Dolanga Rage wamcheka Hayatou kivipi? Unaweza kukamata nakala yako ukapata undani wa taarifa hizi. Na sasa tunajiandaa kwa taarifa ya habari.